Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza limetangaza kuanza siku nne za mfungo na dua maalum kuiombea nchi amani na mshikamano katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu. Tangazo hilo limetolewa hii leo na Sheikh Abuu Jadawi, msemaji wa Sheikh wa mkoa wa Mwanza, kwa niaba ya Sheikh wa mkoa huo kufuatia maelekezo ya Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ally Mbwana. Dua na funga hizo zitaanza Jumatatu Septemba 22 hadi Alhamisi Septemba 25 mwaka huu. Sheikh Abuu Jadawi amesema dua hizo zinalenga kuiombea nchi amani hasa katika kipindi hiki cha kampeni kuelekea uchaguzi mkuu.
Viongozi wa dini ya Kiislamu mkoani hapa tumekusudia kuanza siku nne za funga na dua maalum kuiombea nchi yetu ya Tanzania amani, mshikamano na uchaguzi uweze kupita kwa salama, pamoja na kuwaombea viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kuwaombea afya njema, uongozi wa hekima na mafanikio katika majukumu yao. Funga na dua zitaanza siku ya Jumatatu ambayo itakuwa ni tarehe 22 Septemba, tutakwenda hadi siku ya Alhamisi tarehe 25 Septemba mwaka huu wa 2025. Siku ya Alhamisi dua ya pamoja ya funga itaanza saa 9 la asiri hadi saa 1 magharibi. Naftari itapatikana hapo hapo kwenye tukio. Tunawaomba watu wote kuhudhuria katika dua hiyo, lakini pia watakapohudhuria wahudhuria hali ya kuwa wamevaa mavazi meupe, na hii ni kwa wanawake pamoja na wanamume, ishara ya unyenyekevu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mshikamano wa kiroho. Uzinduzi wa dua utafanyika Mbugani, Masjidi Mufti Sheikh Abubakar, na kwa muda wa siku 3. Dua itazinduliwa siku ya Jumatatu, ambapo kwa sasa tunakusudia siku ya kesho baada ya salati al-asri itazinduliwa hapo Masjidi Abubakar bin Zuberi, na kilele cha dua itakuwa ni Alhamis, Masjidi Allah Karimu iliyoko Pasiasi. Katika hali ya uchaguzi na mabadiliko ya kitaifa, ni wajibu kwa Waislamu kuwa mbele kuiombea nchi yao, kuonyesha utii kwa viongozi na kuimarisha umoja wa kitaifa.
Katika siku zote nne, Sheikh Abuu Jadawi ameeleza dua inayopaswa kusomwa na waumini wa dini ya Kiislamu katika nyakati za ibada za swala.
Kwa siku zote nne tunawasihi waumini wote wasome dua ifuatayo mara 11 kila baada ya swala tano. Yaani waumini wote katika misikiti yao kila wanapomaliza kuswali lazima wayakariri maneno haya mara 11, laisa laha min dunillahi kashifa, ikiwa na maana hakuna mwenye kuondosha mabalaa isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno haya yanapatikana ndani ya Qur'ani, Surati An-Najm aya ya 58. Lakini pia wasiache kutamka maneno haya hasbunallah wa ni'mal wakil, wayatamke mara 11. Na baada ya hapo wamswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 3. Hakuna asiyefahamu umuhimu wa funga na dua. Funga na dua ni silaha kubwa kwa mu'min. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ad-du'a silahul mu'min, dua ni silaha ya mu'min. Na katika maelezo mengine Mtume anasema ad-du'a yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil, dua ina uwezo mkubwa wa kumnufaisha mwanadamu kwa kumuondoshea balaa ambalo tayari limemshukia, lakini pia dua ina uwezo mkubwa wa kulizuia lile balaa ambalo halijashuka ili lisipate kushuka.
Aidha, BAKWATA mkoa wa Mwanza imetangaza kuwa Jumamosi ya Septemba 27 mwaka huu kutafanyika maulidi kubwa ya kimkoa katika msikiti wa Allah Karim Pasiasi.
Tunachukua fursa hii kutangaza kuwa siku ya Jumamosi tarehe 27 Septemba mwaka 2025 kutafanyika Maulidi ya Mkoa wa Mwanza hapo hapo katika eneo la dua katika Masjidi Allah Karimu iliyoko Pasiasi. Maulidi hayo ni kwa ajili ya kumwenzi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kueneza mapenzi juu yake na kufundisha maadili yaliyokuwa mema katika jamii. Hakuna asiyefahamu umuhimu wa maulidi. Maulidi ni fursa ya kujifunza maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuiga tabia zake na kujenga umma uliojaa huruma, upendo na heshima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na hatukukutuma ewe Muhammad isipokuwa tumekutuma uwe ni rehma kwa walimwengu wote. Na linapotamkwa neno alam lilalamin, wanaingia Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo mtume ni rehma kwa walimwengu wote. Kwa hiyo tunawaalika waumini wote kushiriki kwa wingi kwa nidhamu, heshima na maadili ya Kiislamu.
Nikiripoti kutokea jijini Mwanza, mimi ni Butije Butije.